Ah.
Baby, mimi sikutaka kutoroka. Nitaka tu kuondoka kwa sababu mimi baby, mimi na pressure. Sipendi ya makelele humu ndani. Sipendi ya malumbano ya kila siku.
Okay, na hii mimba ya nani?
Baby, hii mimba ni yako.
Ha?
Hii mimba ni yako baby. Mimi nakupenda wewe Sopa. Mimi nakupenda wewe. Mimi sitaki uniache.
Basi. Pole sana. Lakini pia nikupe hongera kwa kuwa hai mpaka muda huu.
Asante.
Lasi bwana, kuna kitu kidogo ilikuwa inanichanganya. Kwa sababu hapa kidogo ulipata ufahamu, ulianza kuongea. Sasa sijajua ulikuwa unalopoka au akili yako ilikuwa inafanya kazi. Ulisema kwamba mchungaji unataka kuniua. Sasa baadaye ikaenda ukasizi pale. Pap. Sasa pale uliposizi mimi ndio ulinichanganya. Uliishia kwenye mchungaji unataka kuniua. Hukumalizia chochote. Nikashukuru Mungu tu kwamba nikajua utaamka kwa sababu nimepima uko hai hai kidogo unapumua pumua. Sasa nataka sasa hivi kwa sababu una ufahamu wako mzuri, unajielewa. Ile umeona ile sumu ile iliyokuwa kwenye ile juice, ile nyongo ya mamba. Nyongo ya nini ile?
Ya mama.
Bonge la sumu. Basi ile sumu utoboi. No utoboi. Mimi nimepambana pambana pambana, lengo langu wewe upate uzima. Uniambie sasa sababu ya huyo mchungaji ni nini na huyo mchungaji ni nani na anachunga nini? Sio umeelewa vizuri? Hapo mimi ndo utakaponiheshimisha basi. Sasa wewe kuwa huru, tuko Mtubenga hapa ndani. Mimi na wewe wote wanaume, wote wana, wote masela. Funguka basi niambie mchungaji ni nani?
Umesema ile sumu ni ya mama eh?
Nyongo ya mamba ile. Yaani chapu tu unaondoka hela madukani.
Dokta. Vipi kuhusu afya yangu? Maana kidogo najiona nipo sawa hivi.
Wewe mpuuzi nini? Mimi nakuuliza issue ya msingi wewe, nazungumzia afya yako hapa. Unataka mpaka nipige mikelele watu wajue tunaongelea kitu gani? Tunaongea kisirisiri watu wawili. Eh? Wewe afya yako uko vizuri, uko ngangari, umepona. Si unajiona mwenyewe sasa hivi? Uko fiti kabisa. Eh. Lakini mimi nazungumzia afya yako sasa na ile swala wewe mchungaji.
Mimi ningeona tu kwa sababu nipo sawa, uniruhusu niende.
Sawa. Mimi nakuruhusu uende. Lakini hapa kuna bili. Hapa babangu kuna bili. Sawa, kwa utapita reception hapo utamalizana naye. Mimi ningejitahidi kidogo kulipia lipia hiyo bili kama ungeumwaga. Ila kwa sababu umebisha, pita pale reception mapokezi pale.
Una vituko.
Mimi usinishike bega, alafu usinishike bega.
Basi sawa, hamna shida.
Shuka pale, shuka pale.
Au paja pia hutaki? Paja.
Tena una bahati kweli kweli. Ungeniambia tu uombea, ungeniambia tu mchungaji nani kakufanya nini? Basi ungefurahi maana ningeumwaga mtaani kote huko. Kila mtu nitakayekutana naye namjua simjui nampa taarifa. Sababu kitakachofuata ingekuwa sasa, oh, sasa huyu nani nani? Dr. Kipensei ndo ana taarifa kamili, tumtafute. Mimi tena mtaani nikipita watu, dokta, dokta. Dokta tunakutaka dokta. Dokta, basi hapo tena nikipita mbichwa kama mdumu wa lita 5 mimi huyo. Sema nitajua taarifa kamili iko.
Haya, huyo mamako yuko wapi?
Hutaki kuniamini tu kipenzi, lakini muda si mrefu mamangu atarudi. Yaani kama nilivyokuambia.
Yoya.
Sure.
Ushaanza mambo yako.
Yaani hata unashangaa hata nguo tumalizi kuvua huyo hapo.
Au unataka kuninyima tu?
Ah, sio kweli bwana.
Sasa sikia, kama huyo mamako ndo ana kipengele, basi acha aje yeye anikute.
Nini kipenzi? Mimi sina wasiwasi wowote ule juu yangu kwa sababu mama yangu namfahamu fika, tena namfahamu vizuri sana. Lakini nina wasiwasi juu yako kwa sababu mama yangu anafahamiana fika na mchungaji, lakini sidhani kama anafahamiana na wewe.
Unamaanisha anafahamiana na mume wangu?
Ya, namaanisha hivyo.
Za saizi dokta.
Salama, karibuni. Ndio umekuja kwa ajili ya yule mgonjwa wa Lasi?
Ndio.
Hana faida yoyote mgonjwa. Tena hana faida hata kidogo kwangu.
Samahani dokta. Mbona tukuelewi unachoongelea? Unaongelea nini?
Ndio hiki ninachokiongea sasa unisikilize. Yule mgonjwa alipata nafuu. Lakini nafuu yake ilikuwa ya kushtuka. Pa! Kushtuka mimi nikaona mgonjwa akapata nafuu, nikamsogelea nikampima pima kidogo, akaanza kulopoka sasa. Katika kulopoka akamtaja mchungaji mara hizi mbili. Unataka kuniua? Baada ya hapo kimya yule bwana. Namuita Lasi, Lasi. Nimalizie basi mchungaji gani na anataka kufanya nini? Hakusema chochote, kazimia. Kaja kuzinduka nimekaa naye pale, naanza kumpeleleza. Ehe, Lasi, ushapata nafuu. Ulikuwa unauliwa wewe kwa nyongo ya mamba iliyokuwa humu kwenye hii juisi yako. Sasa niambie mchungaji uliomlopoka ni nani na kwa nini alikuwa anataka kukuua? Kanichenga chenga, kanichenga chenga, hajanijibu chochote. Mwisho wa siku ikabidi afanyaje? Aondoke zake. Ndo kaniacha hapa mimi nina kimuemue, roho inaniuma kwa sababu sijui chochote kinachoendelea. Bure kabisa.
Sawa dokta. Nimekuelewa vizuri. Lakini yule Lasi uwaga anavutaga bangi. Na bangi anayovuta yule anavuta skanka. Na skanka ni kali. Ndio maana muda mwingine akili zake zinakuwa zina collapse. Anakuwa anakosa kitu kinachoitwa access. Kwa ile ni bangi ndio inamsumbua Lasi. Nashukuru daktari.
Haya. Sasa sikia nani? Hii mpelekeni sumu yake akaimalizie. Mnanuna nyinyi baada ya kununa mimi ambaye leo nimekosa umbea. Hivi mngekosa mnachokitaka mimi hii mngeweza kuvumilia?
Lasi! Lasi! Lasi!
Tangu natoka na kufuatilia. Lengo langu nataka nijue unakwenda wapi. Kumbe wewe ulikuwa unakwenda kwa Lasi. Unaweza ukaniambia umefuata nini kwa Lasi?
Baby, mimi nimemfuata Lasi ili nimwambie ukweli. Nilikuwa nataka nimtukane, nimsuze, yaani nataka nimnyambue, nimwache mweupe. Haiwezekani anipakazie tabia mbaya. Anipakazie sifa mbaya kama mimba ni yake. Hii mimba sio yake baby. Mimba ni ya kwako. Yaani afadhali sijamkuta, ningemkuta. Yaani angenikoma, angejua mimi ni nani.
Sawa.
Sasa Nyota, hebu nisikize vizuri, sawa? Mimi nimesikia mengi sana kuhusu mimba. Nadhani na wewe pia umesikia mengi kuhusu hiyo mimba. Kuanzia leo hii, namaanisha muda huu, kati yangu mimi na wewe, chukua vidole vyako, ziba masikio namna hii. Sawa? Mimi sitosikia chochote kutoka sehemu yoyote. Nachojua hii mimba ni ya kwangu.
Allah.
Na huyo mtoto pia ni wa kwangu. Unanielewa? Na wewe pia jua hiyo mimba ni ya mchungaji. Na huyo mtoto atakayezaliwa ni wa mchungaji. Unanielewa? Forget about lust. Forget about maneno maneno.
Kweli baby? Ehe. Vipi wewe? Ushamwambia Sopa kuhusu hiyo mimba kuwa ni ya Rasi?
Swete. Labda mimi nikwambie wewe kitu ambacho kifahamu. Huyo Lasi ambaye unamzungumzia hapa, mimi nimezungumza naye.
Allah.
Na sikuzungumza naye tu, imefika muda mpaka tumekwenda hospitali. Amepima. Ameonekana hana uwezo wa kuzalisha chochote. Ina maana mbegu zake hazina uwezo wa kuproduce mimba. Wewe unasema kwamba hiyo mimba ni ya Lasi. Sasa Lasi anawezaje kumtia mwanamke mimba wakati mwenyewe ana matatizo kiafya? Au sio Lasi huyu ambaye mimi namfahamu? Kuna Lasi mwingine?
Hapana.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo hii, muda huu, sitaki tena mke wangu unyanyue mdomo wako uiseme hii mimba vibaya. Sitaki. Na huyo Lasi sitaki tena kumsikia kwenye masikio yangu.
Allah.
Nataka amani irejee. Huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu. Unanielewa Swete? Usipepese pepese macho na kuuliza, umenielewa? Hakuna kitu kibaya kama kusingiziwa. Huyu binti alikuwa hana la, amekonda kwa sababu ya kusingiziwa maneno yako mabaya. Usithubutu tena siku nyingine. Sitaki tena kumsikia mtu anaitwa Rasi kwenye nyumba hii, na hasa kwenye mdomo wako. Hebu kaniletee juisi kwanza kidogo. Lete glasi mbili. Si ndio?
Shemeji za saizi bwana.
Salama Shem, karibu.
Asante. Vipi, nimemkuta mchungaji?
Hapana, ametoka.
Una taarifa zozote za Lasi?
Kiukweli hapana.
Yaani shemeji, hivi ninavyokuambia hivi, huko mtaani kumenuka, na tena kumenuka balaa, hakukaliki.
Sijakuelewa Shem.
Yaani namaanisha vipi? Mtaani mpaka sasa hivi hakujatulia bado, kuna sekeseke. Yule Lasi yule mwenye ujauzito wa Nyota, si unamfahamu wewe? Amepewa sumu ya mamba.
Watu wana roho mbaya.
Baada ya kupewa sumu ya mamba, watu wakamwaisha hospitali. Mungu si Asumani, yule bwana baadaye akazinduka. Na wakati anazinduka akawa anataja jina la mchungaji, unaniua, mchungaji, unaniua. Akumalizia huyo mchungaji mchunga ng'ombe au mchungaji gani? Katuacha kwenye dilema mpaka sasa hivi hamna mtu anajua. Hapo ndo kwenye shuzi hapo, kwenye shuzi hapo. Huyu mchungaji ni nani? Hapo.
Mume wangu au?
Mimi sijui.
Lakini kwa akili yangu na kwa jinsi akili yangu inaposense, mimi mwenyewe nahisi hapa, nahisi kama jamaa. Nahisi kama jamaa mumeo mchungaji, nahisi, lakini sina uhakika, nahisi. Au unahisi wapi shemeji? Au unahisi wapi?
Sidhani. Ina maana ndo amekuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Aha. Dunia kama chapati sasa hivi. Dunia kama chapati. Kila mtu ana mega. Unadhani kuna nini hapo? Ila sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi ninachokifanya sasa hivi, nakaa kimya kama sijui. Nitajua tu kinachoendelea. Dunia haina siri. Dunia inaga siri. Baadaye sasa sikiliza. Fanya kama hakijatokea kitu. Sawa? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
Ah, mtumishi, mbona leo kama sikuelewi hivi? Maana sijakuzoea ukiwa hivi. Shida nini? Na nani ambaye machoni kwake hana utu?
Nisikilize mchungaji. Yaani kuna watu ukiwaangalia tu machoni kama watu, lakini njoo kwenye moyo hawana utu kabisa. Yaani kama Idi Amini. Yaani namaanisha hivi, si unamfahamu Lasi? Lasi anauza mboga mboga wanawake huyu.
Eh, yule pale
Allah. Yule amenusurika kufa. Kanyeshwa sumu ya mamba. Lakini kwa uwezo wa Mungu katoboa. Hivi ninavyokuambia katoboa na hospitali karuhusiwa. Yupo tu mtaani anadunda. Mtu kama sio ahadi yako hata kufanyaje kama Mungu hajapenda? Ah, baba unaishi. Unatoboa kama Lasi alivyotoboa.
Mtumishi, ngoja kwanza. Kwani hizi sumu siku hizi hazifanyi kazi au? Yaani watu wanasema sumu ya mamba ndo kali sana kwamba mtu akigusa tu anaondoka. Sasa imekuwaje akapona yeye?
Kweli sumu ya mamba ukinyoshwa utoboi. Lakini Lasi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ahadi yake haijafika. Lasi katoboa. Hivi ninavyokuambia Lasi yuko mtaani. Anadunda, anauzia watu mboga. Alopanga binadamu kwa Mungu hakuna nafasi. Yes chance hakuna. Haipo hiyo kwa Mungu. Kama hajapenda mtu kufa haipo.
Na baadaye mtumishi.
Ah, huyu ndio muhusika. Na nimepiga pale pale kwenye mshono. Huyu kazi anayo. Anaponyanyua mguu wake mimi nipo. Anapofanya chochote mimi nipo. Paka afungwe huyu.
Habari yako mama mchungaji?
Salama, kulikoni huku?
Mama mchungaji, mimi na matatizo. Hapo unavyoniona nina mimba ya Rasi. Sasa nilikuja huku, nilikuja kuzungumza naye. Baada ya kuja hapa nikamkuta kule mwisho wa shamba kule ameanguka anatoka mapovu. Nikamchukua nikampeleka hospitali. Baada ya vipimo daktari alisema kwamba yule mtu amekunywa sumu. Ila kuna siku aliamka. Baada ya kuamka akawa anasema kwamba mchungaji, mchungaji, mbona unataka kuniua? Sasa
Okay, sawa, hamna shida. Mimi nitakuja kumuona baadaye.
sawa.
Haya, bye. Wewe. Yaani kumbe muda wote mlikuwa mnanifanyia michezo wewe na bwanako. Mnanifanya mimi mjinga, sina akili. Na leo nimejua kila kitu. Kwa taarifa yenu, nimegundua michezo yote mliokuwa mnanichezea. Oh, Rasi hana uwezo wa kumpa mtu mimba, sijui mimba ni ya kwangu, maneno yote yale. Kumbe Rasi ana uwezo wa kumpa mimba mtu vizuri, na huyo huyo Rasi amempa mimba mke wa shemeji yangu Toshi. Na wewe umetembea na Toshi. Uongo?
Asa umejuaje ya mambo yote?
Dunia duara. Kingine, huyo bwanako unayemwita bwanako kampa sumu Rasi ili apoteze ushahidi kuhusu hiyo mimba. Tena sumu kali sana, nyongo ya mamba.
Ah, Sabitina. Kiukweli una jina zuri, limenivutia. Mimi bwana naitwa Toshi kama Toshi, au kipenda unaweza ukaniita Pochiwazi, mjanja kutafuta, mjinga kwenye kutumia. Kazi kidogo, pesa lundo au pesa nyingi.
Kaka, mbona una maneno mengi sana?
Ah, unajua lazima kidogo niweke chumvi ili mboga ikolee. Labda kwa kifupi, ukiwa na mimi yani hauna haja tena ya kwenda labda Dubai kwenda kufanya labda shopping, labda kwenda wapi. Yani mimi mwenyewe ni starehe tosha.
Hebu nenda kwenye point kaka. Usiongee sana.
Yani kwa kifupi Sabitina, nimekuelewa yani.
Hasa ndo maneno yote haya. Basi ungeongea tu. Haya, una shilingi ngapi?
Nitakupa shilingi 30,000 Sabitina.
Ha? Wewe kaka kumbe mpumbavu eh? Wewe kumbe hujielewi sana eh? Kwa hiyo unavyoniangalia mimi 30,000 eh? Au mimi unaona mwanamke wa ubanda? Eh? Tusiongee sana. We kama una laki nipe hapa sasa hivi tuondoke.
Sabitina laki nyingi bwana, kwa sababu mimi mwenyewe najijua jinsi nilivyo. Sasa nikupa laki yani kama nakupa hela nyingi, kwa sababu mimi ni kazi kidogo, alafu pesa ndio inakuwa nyingi. Sio mbaya anyway. Nitakupa 50.
Ha? Hiyo 50 unayo hapo?
Yes of course, ipo hii hapa. Hawa hapa hawa. Kiboko ya Yanga, maana ndio kiboko ya Yanga hawa hapa, wekundu wa Msimbazi. Hao ndio kiboko ya Yanga. Hawa hapa kiboko ya Yanga.
Kuhusu swala malipo tumeshamalizana. Na swali langu hilo, unaishi kwako au unaishi kwa baba na mama?
Sabitina, umenifurahisha kidogo wewe. Hivi unavyoniona mimi jinsi nilivyo, hebu niangalie vizuri yani. Jinsi unavyoniona kidogo hivi, ni mtu wa kuishi kwa wazazi kweli? Mtu na pesa zangu kweli nitaishi kwa wazazi kweli Sabitina? Mimi naishi kwangu. Na niko peke yangu. Yaani labda wewe ndio utakuwa mtu wangu. Kama ukiniridhisha kidogo, utakuwa anytime unakuja hivyo, unakuja unaondoka, pesa nyingi hivyo hivyo unakuja. Whatever.
Acha nisikukatalie, lakini unavyoonekana ni mtoto wa mama tu. Twende.
Haina neno. Malizia basi kinywaji.
Kwa nini umempa sumu Lasi? Amekukosea nini kijana wa watu? Kama shida ni mimba, si una mke wako wewe? Si una mke? Kwa nini usimtie mimba mke wako? Mimba yake unaimiliki wewe. Umeona haitoshi ukamtia na sumu kaka wa watu. Mbona unakuwa hivyo? Nilikuwa nakupenda na kuchukia na